Nini sababu? Kwa nini talaka zimekithiri? Nini sababu? Nini linalochangia hili? Sababu kwa hakika ziko nyingi ndugu zangu, lakini kwa sababu ya wakati tutatafuta zile asbab raisia, zile za msingi ambazo kwamba ndio kubwa zaidi. Sababu ya kwanza na ambayo ndio muhimu ni adamu ta'hil, ni kutoandaliwa. Yule anayeoa ama yule anayeolewa kutoandaliwa, akabaki na jahl, akawa hajui ahkamu za nikaha na ahkamu za talaka, yuaingia katika jambo kwa kufumba macho, halijui kosa. Kwa nini mambo yetu ya kidunia watu wajifunza mwanzo? Ukitaka kujua kuendesha gari utakwenda kwenye driving school, wataka kutumia kompyuta utakwenda kuchukua makozi kwanza, uchukue Microsoft Office, sijui usome nini, utasomea kwanza. Chochote unachotaka kukifanya utakisomea kwanza. Kwa nini swala la nikaha waingia moja kwa moja husomi? Zamani wazazi wakiwaandaa watoto, mama akimwandaa mtoto wake wa kike, baba akimwandaa mtoto wake wa kiume, akimjuza maisha ya ndoa namna yalivyo na kumuhimiza subra na tanazul na mengine. Siku hizi hakuna. Mzazi hamwandai mwanawe, na akimwandaa muandaa makosa. Utapata mama anamwambia binti yake, sikiza mwanangu, kwanza kila Jumapili lazima mwende out, hakuna kula nyumbani, darbush, utapikishwa pikishwa siku zote. Hebu niambie, mama amwambia binti yake maneno haya, amjenga ama avunja ndoa yake? Sasa taahila hakuna, haandaliwi, na akiandaliwa aandaliwa kimakosa. Kwa hivyo kuna haja mume kabla kuingia katika maisha ya ndoa na mke kabla kuingia katika maisha ya ndoa, kwanza aandaliwe, ajuzwe fikhu talaq, ajuzwe na fikhu nikah, ajuzwe kuwa huyu unayekwenda kumuoa ama huyu anayekuja kukuoa ni mwanadamu kama wewe, hupata na hukosea, na huyu maumbile yake ni tofauti na maumbile yako namna alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huyu ana jamaa zake, lazima uishi nao kwa namna hii. Haya ni mambo ambayo kwamba takikana wajuzwe kabla kuingia katika swala la ndoa. Tuangalieni nchi ya Malaysia. Malaysia